إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنه وصية الله للأولين وللآخرين. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Waja wa Allah tabaraka wa taala, hakika Allah tabaraka wa taala amejalia kwa waja wake nyakati ambazo wao wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati hizo. Nyakati hizo, ayuha nnasu ibadallah, zipo zile ambazo zinajirudia katika kila siku. Mfano sala tano zinajirudia rudia kila siku mara tano sala. Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala akatuwekea nyakati nyingine za kiibada ambazo zinajirudia kila wiki, mfano siku ya Ijumaa kama ya leo, au mfano wa siku ya Alhamis katika kufunga, kadhalika mfano wa siku ya Jumatatu vile vile katika jambo zima la kufunga. Hili ni jambo ambalo linajirudia katika kila wiki. Hii ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala ambayo ameiweka kwetu sisi. Lakini kadhalika zipo zile nyakati ambazo zinajirudia katika kila mwezi, mfano wa masiku meupe. Masiku meupe yanapatikana kila mwezi, zile siku tatu za kufunga kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ametuwekea katika utaratibu huu kwamba masiku meupe yanajirudia kila mwezi. Lakini kadhalika zipo zile ambazo nyakati ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka kwetu sisi na zikawa ni zenye kujirudia kila mwaka, kama vile mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile mwezi mtukufu wa Dhulhijja, kadhalika kama vile Mwezi huu tuliokuwa nao, yani mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, hii ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake wale wanaopenda kujikurubisha kwake yeye ili waweze kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika siku zao na katika wiki, katika kila mwezi, kadhalika ndani ya kila mwaka. Ndugu zangu katika imani, mwezi tuliokuwa nao huu, mwezi wa Shaaban, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliupa sifa akasema kwamba ni mwezi ambao wengi katika watu wanaghafilika kutokana na mwezi huo. Wanaghafilika watu kutokana na mwezi huu tuliokuwa nao, yani mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya sahaba Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu ya Rasul Allah. Zaid ibn Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu anasema, nilisema siku moja kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, sikukuona wewe Mtume ukifunga mwezi katika miezi kama unavyofunga mwezi wa Sha'ban, yani ukiacha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya Rasulullah, sikukuona ukifunga katika mwezi ukiacha mwezi wa Ramadhan kama unavyofunga katika mwezi wa Sha'ban. Rasuluna sallallahu alayhi wasallam akasema, dhalika shahrun, mwezi wa Sha'ban ni mwezi ambao yaghfulu nnasu anhu, watu wanaghafilika kutokana na mwezi huo, baina Rajabin wa Ramadhan, baina ya Rajab na Ramadhan. Utakuta ndani ya mwezi wa Rajab wapo waliokuwa wakifanya ibada ambazo lam yathbutu ani nabii, hazikuthibiti, am lam tathbutu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hazikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama sala ya raghaib au kama kufunga funga maalumu za mwezi wa Rajab. Halafu umeingia mwezi huu wa Shaaban ambao ndio umethibiti kufanya ibada ya kufunga, wao wakawa wako mbali. Mwezi wa kufunga funga ambazo ni za sunna, tena funga ambazo ni maalum kabisa, ipo ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga sana mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi huu wa Shaaban. Sasa watu wanaghafilika kutokana na mwezi huu, watu wanaupuuza mwezi huu. Wapo ambao wanadhani mwezi wa Shaaban ndio mwezi wa kumalizia malizia mambo yao. Wapo wanaodhani kwamba mwezi wa Shaaban ndio mwezi wa kumalizia zinaa zao. Wapo wanaodhani mwezi wa Shaaban ndio mwezi wa kumalizia shirki zao. Wapo wanaodhani mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kumalizia madhambi yao, ili eti wakiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani wawezi kuyaweka yale madhambi yao yote waliokuwa wakiyafanya pembeni. Hadha khata, haya ni makosa ayuha nnas ibadallah. Kwa Muislamu ndani ya mwezi huu wa Shaaban na kwa mu'min anajibidisha zaidi katika kufanya maandalizi ya kiibada, ikiwepo kujizoesha kufanya visimamo vya usiku, ikiwepo kujizoesha sasa kufunga. Amka usiku usali japo rakaa moja, japo rakaa tatu ndani ya mwezi wa Shaaban, ili ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan wewe umeshakizoea tayari kisimamo. Soma Qur'ani ndani ya mwezi wa Shaaban, ukiingia mwezi wa Ramadhan utaweza kuisoma Qur'ani kwa ufasaha zaidi na kwa ukubwa zaidi, tofauti na mwezi huu tuliokuwa nao. Sasa mwezi wa Shaaban ni shahrul ibada, ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa maandalizi, si mwezi wa kumalizia malizia mambo ya madhambi. Kwa hiyo Mtume alisema ni mwezi ambao wengi katika watu wanaghafilika kutokana na mwezi huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake akaendelea kusema, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal. Shaaban ni mwezi ambao yananyanyuliwa ndani yake matendo kupelekwa ila rabbil alamin, kupelekwa kwa Mola wa viumbe vyote. Na Mtume akasema, na mimi napenda matendo yangu yanyanyuliwe kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa mimi nimefunga. Ndugu zangu katika iman, kunyanyuliwa matendo kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala kupo katika aina tatu. Kuna kunyanyuliwa matendo kwa kila siku, na kuna kunyanyuliwa matendo kwa kila wiki, Na kuna kunyanyuliwa matendo kwa kila mwaka. Katika hadithi ya Imam Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika Allah tabaraka wa taala halali, wala yanbaghi lahu an yanam, na haimpasi Allah subhanahu wa ta'ala yeye kulala, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekamilika. Ndio maana tunasema subhanallah, ay tanazzaha Allah subhanahu wa ta'ala an kulli sifati aibin wa naqsin. Allah ametakasika kutokana na kila sifa ya upungufu na kila sifa ya aibu. Kulala ni sifa ya upungufu na Allah hana sifa hii. Wanaolala wote ni viumbe, kwa kuwa wao wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah halali na haimpasi Allah subhanahu wa ta'ala yeye kulala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amalu an-nahar wa amalu an-nahar qabla amalu al-layl. Matendo ya waja kwa kila siku yananyanyuliwa kabla haujaingia usiku, na kadhalika yananyanyuliwa kabla haujaingia mchana. Yani kuna matendo ya mchana na kuna matendo ya usiku. Ya usiku yanapelekwa kabla ya kuingia mchana, na ya mchana yanapelekwa kabla ya kuingia usiku. Hadithi hii amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake, na ni hadithi ya sahaba Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Aina ya pili ya kunyanyuliwa matendo ni katika kila siku mbili, yani siku ya Jumatatu pamoja na siku ya Alhamis. Katika sahihi Muslim, hadithi ya sahaba Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yananyanyuliwa matendo fi kulli ithnain wa khamis, katika kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayaghfiru Allahu likulli mri'in, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe kila mtu, la yushriku billahi shay'an, ambaye hamshirikishi Allah tabaraka wa ta'ala na jambo lolote, isipokuwa mtu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi shahna, kulikuwa kuna ugomvi baina yake na ndugu yake. Yani katika hii siku ya Alhamis Allah subhanahu wa ta'ala anapoyanyanyua matendo, au siku ya Jumatatu, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamsamehe kila mtu yule ambaye hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa tu wale watu wawili ambao wana ugomvi baina yao, Allah hayachukui matendo yao. Mtume anasema hatta yastaliha. Tayib, hadithi inaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwaambia malaika wale wanaonyanyua matendo yao, utruku hadhaini, wacheni matendo ya hawa watu wawili hawa, yaacheni, msiyalete kwangu, hatta yastaliha, mpaka wapatane watu wawili hawa. Tizama Waislamu wa leo tunavyopenda kugombana, yaani naonekana ugomvi kama vile ni sifa. Kumbe kitendo cha kugombana mimi na wewe twazuia wenyewe matendo yetu yasipelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka pale tutakapopatana. Na kunyanyuliwa kwa tatu, ayuha nnasu ibadallah, kwa matendo yetu ni katika kila mwaka. Ndio hapa ambapo sasa matendo ya kila mwaka yananyanyuliwa ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Shaaban. Ndio maana Mtume katika ile hadithi alisema ya kwamba ndani ya ile hadithi, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao yananyanyuliwa matendo kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mtume akasema yeye anataka matendo yake yaende kwa Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa amefunga. Ndio maana mwezi wa Shaaban yeye alikuwa akikithirisha sana katika kufunga. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi wa Shaaban. Tangia imeingia Shaaban ni karibia wiki sasa. Nijiulize mimi na wewe, ni lipi tayari tumeshalifanya ndani ya mwezi huu wa Shaaban katika kufunga? Je, umefunga japo siku moja au siku mbili au siku tatu?
Na kama hujafunga basi utakuwa unajikosesha wewe mwenyewe fadhila na ujira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiufunga sana huu mwezi, isipokuwa sehemu ndogo. Baadhi ya riwaya zinasema alikuwa akifunga mwezi mzima isipokuwa tu baadhi ya masiku. Yawezekana ni zile siku ambazo sasa ndio inakaribia kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa huyu ni mtume wa Allah ambaye yeye hakuna shaka kabisa kwamba yeye ni mtu wa peponi moja kwa moja. Hakuna shaka kabisa kwamba yeye alishasamehewa yote katika madhambi yake yaliyopita na yajayo wakati yuko hai. Sasa mimi na wewe ambaye hatuna uhakika, mbona mpaka leo hatujafunga hata moja? Yaani mimi na wewe ambaye hatuna uhakika wa kuingia peponi mpaka sasa, maana hakuna mwenye uhakika, japo tutaraji hilo, tutaraji hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuomba Allah tabaraka wa ta'ala aturuzuku pepo yake, lakini hatuna uhakika juu ya jambo hili. Mbona hatumfuati mtume katika hili? Mbona mpaka leo hatujafunga? Illa man rahimahumullah, isipokuwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewachagua katika waja wake. Lakini kwa kawaida ukiyatizama mazingira yalivyo ni kwamba Waislamu wengi hawafungi mwezi wa Shaaban. Kweli ni funga ya sunna, hatukatai, lakini unaujua ujira wa kufunga shekhe mbele ya Allah katika ibada ambayo hakuna anayejua ujira wake na thawabu zake isipokuwa Allah, ni ibada ya funga. Mbona hatufungi sasa? Wallahi, funga ina ujira uliokuwa mkubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nakuhusia, kama hujafunga, hebu weka maazimio uanze kufunga. Funga hii utaandikiwa ujira wako mbele ya Allah, lakini funga hii ndiyo maandalizi rasmi ya kuuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu katika iman, moja ya wema waliotangulia alisema maneno yafuatayo kwamba Rajabun shahru zar'i, mwezi wa Rajab ambao ndio uliopita ni mwezi wa kulima na kuweka nafaka katika ardhi, mbegu katika ardhi. Wa Shaaban shahru saqi, mwezi huu tuliokuwa nao mwezi wa Shaaban, anasema ndio mwezi wa kunyweshelezea na kuyaweka maji yale mazao yenu mliyoyalima na kuyapalilia vizuri, kutoa majani. Halafu akasema wa Ramadhan, na mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrul hasad, ndio mwezi wa mavuno. Sasa utavuna kipi ndani ya mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa haujapanda katika mwezi wa Rajab wala haujapalilia katika mwezi wa Shaaban? Maana yake ni kwamba ile funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni funga ambayo uchamungu wake unaandaliwa tangia kabla haujafika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hali hiyo ndio mtu akitangia katika mwezi wa Ramadhan atajua funga ya mwezi wa Ramadhan nikifanya mchezo tu kwa kuzungumza uongo itaharibika. Lakini kama angejifunza kujiepusha na uongo kabla ya Ramadhani, miezi miwili nyuma, miezi mitatu nyuma, maana yake ataingia katika mwezi wa Ramadhani na atafunga hali ya kuwa anajua vigezo vyote vya funga. Atakuwa ashajiadabisha yeye mwenyewe kwamba hii ibada haitaki mchezo. Ibada ya mwezi wa Ramadhani, funga ya mwezi wa Ramadhani haitaki mchezo. Sio umefunga unaingia kingi tu wacheza draft tu. Sio hivyo. Haya ni maandalizi ambayo yanafanywa katika vipindi hivi. Tofauti na hivi, yawezekana tukaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani halafu tukaona ni kama kawaida tu, lakini pia hakuna mwenye uhakika hapa kwamba atafikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kwa nini tusifanye leo? Tukiwatizama wema waliotangulia, ayuha nnasu ibadallah, waja wa Allah tabaraka wa taala, kwa hakika ndani ya mwezi wa Shaaban ilikuwa si mchezo. Mfano, ukimtizama Amr ibn Qaisi rahimahullahu ta'ala, anasema yeye ilikuwa ukiingia mwezi huu wa Shaaban, angalia wenzetu walivyokuwa wakifanya maandalizi ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa ukiingia mwezi wa Shaaban, aghlaqa hanutahu, alikuwa akifunga ofisi yake, alikuwa akifunga duka lake, watafaragha liqiraati alquran, na anakaa faragha, anakaa peke yake akiwa ni mwenye kusoma Qur'ani kwa wingi. Ni maandalizi haya.
Maana huwezi ukahitimisha kusoma mushaf ndani ya mwezi wa Ramadhani, au kama wema walivyotangulia. Wapo ambao mtu Ramadhani ikiisha, siku 30 zikiisha, ameisoma Qur'ani yote mara 30. Huwezi ukaweza jambo hilo kama hujafanya maandalizi kabla. Ndio maana hawa wema waliotangulia akina Amr ibn Qais rahimahullahu ta'ala, wao ndani ya mwezi wa Shaaban walikuwa wakiachana kabisa na habari ya biashara. Sikwambii uache biashara, maisha yetu yanajulikana, na kusudia kwamba utenge muda ndani ya mwezi wa Shaaban ufunge. Tenga muda ndani ya mwezi wa Shaaban ufundishe Qur'ani. Tenga muda ndani ya mwezi wa Shaaban jizoeshe kutoa sadakati. Tenga muda ndani ya mwezi wa Ramadhan kufanya khairati mbalimbali, ili ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, nafsi yako, roho yako, mwili wako tayari vimeshazoea jambo hili la kiibada. Ndugu zangu katika imani, mwezi huu wa Shaaban wema waliotangulia walikuwa wakiuita shahrul qurra, mwezi wa wasomaji. Msomaji wa Qur'an utamjua ndani ya mwezi huu. Ndani ya Ramadhani tutajaa wengi tunasoma Qur'an mwanzoni siku mbili tatu, wiki ya pili, baada ya hapo hakuna mtu. Lakini wale wasomi wenyewe wa Qur'an unawaona kuanzia kipindi hiki mpaka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ayuha nasu ibadallah, kama wema waliotangulia walikuwa katika hali hii. Ukimtizama sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema kana almuslimuna idha dakhala Sha'ban, walikuwa waislamu wanapoingia mwezi wa Sha'ban, akabu ala almasahif faqara'uha, walikuwa wakiikamata misahafu na wanasoma Qur'an, wanayasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhan ayuha an-nas ibadallah, kwa ajili hiyo tuko katika miezi ya kufanya maandalizi ya kiibada kwa ajili ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu wa Shaaban, wema waliotangulia pia ndio mwezi ambao walikuwa wakitoa zaka za mali zao. Wale ambao mali zenu, japo Waislamu wengi ni mabakhili na si ubakhili, bali wanajiandalia adhabu wenyewe mbele ya Allah, hawataki kutoa zaka katika mali zao. Wamfikia mtu ana pesa, wamkuta mtu ana pesa ambayo ina uwezo wa kununua gramu 85 za dhahabu na imekaa mwaka mzima, lakini hatoi zaka. Wema waliotangulia mwezi wa Shaaban walikuwa wakikithirisha katika kutoa zaka za mali zao. Kwa sababu gani? Ili zile zaka ziwasaidie wale ahlu zaka, wale watu wa zaka, mafukara na wengineo katika wale watu wa zaka, ziwasaidie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukitoa zaka hivi sasa tutakuwa tumeiga wema waliotangulia. Tukitoa zaka hivi sasa katika kipindi hiki cha mwezi wa Shaaban, ndio tutaweza kuwasaidia wale watu wa zaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zaka hizo zitaweza kuwafariji wao na kujiona na wao wapo katika dunia hii. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tuitumieni sana hii fursa vizuri ya mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Shaaban, katika kufunga, katika kusoma Qur'an, katika kutoa sadaqat na kila aina ya kheri, kwa ajili kwamba ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, nafsi zetu, miili yetu, roho zetu ziwe tayari zimeshazoea katika kujielekeza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma ya rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabahu wa ibti'adahu ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.